Bana kocha, mambo vipi?
Shwari kabisa, kwema?
Kwema, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu asaidie.
Au sio? Nina Lisandro Eriksen pamoja na Marashi. Hivi Marashi Marasi?
Ayo Malacia.
Tutawashangaza.
Amna ya ule utani tu, lakini nafikiri United bado hajafika katika level ambayo tunasema United kwa size yake anatakiwa ifike pale. Bado nafikiri ni nyumba ambayo iko kwenye ujenzi. Kwa nyumba ambayo iko kwenye ujenzi bado haijakamilika. Unatarajia mvua ikinyesha kuna sehemu panaweza pakavuja, tofauti labda na nyumba ambazo zimekamilika kama ya Liverpool, Man City. Tunasema hizo ni nyumba ambazo zimekamilika, mabati yao yako imara, ni nyumba iko tayari kwa kuishi mtu yoyote. Kwa United nafikiri bado haijafikia level hiyo, na matumaini ni kwamba Ten Hag anaanza kuitengeneza timu. Mimi siwezi kukaa hapa na kusema msimu ujao tunatoa ubingwa wa EPL. Ikitokea ni bonus tu, lakini matarajio yangu ni kuona timu ambayo ya ushindani, nione kuna utambulisho wa timu, nione kuna staili ya uchezaji, wachezaji wanaoshinda. Basi baada ya hapo kingine kwa sababu United tangu ametoka Sir Alex ni timu ambayo ilikuwa imevunjika kabisa ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo sio kazi rahisi kuitengeneza timu. Hawezi kuitengeneza kwa dirisha moja la usajili. Nafikiri Ten Hag anahitaji madirisha mengine tena ya usajili. Kama ikitokea msimu huu tukawa best team Ulaya, kwangu mimi ni bonus, lakini siwezi kuweka pressure eti nikasema bwana msimu huu tunataka tu, no.
Sawa, tutoke huko turudi huku. Bana, tunatambua kwamba moja kwa moja mashindano ya under 17 yametamatika, lakini pia Azam ndio washindi chini ya kocha Mohamed Badru. Ni kwa nini hajapewa kocha bora akapewa kocha wa Simba?
Nafikiri ni mada ambayo nimeiona pia hata mitandaoni. Sijui wanatumiaga vigezo gani, lakini binafsi yani kwangu mimi isingekuwa ni hata ni hoja kusema bado ni kocha bora, mfungaji bora, mchezaji bora, mabingwa wao, yani almost kila kitu kimekuwa kwao. Kwa nini asiwe kocha bora wa mashindano? Kwa nini asiwe kocha bora? Yani sijajua walitumia kigezo gani. Nimeona kwenye mitandao watu wanataka kosa moja kuhalalisha kosa lingine. Hata mimi nilikuwa naamini Pep Guardiola alistahili kuwa kocha bora wa EPL, lakini kocha bora akapewa Jurgen Klopp. Kwa watu wakaanza kutengeneza hoja, mbona hata EPL bingwa ni Man City lakini kocha bora Jurgen Klopp? Kwangu mimi bado nafikiri sio sawa. Yaani kwangu mimi bado nafikiri Pep alistahili kwa sababu ameongoza ligi kwa kipindi kirefu sana. Kwa kipindi kirefu sana Man City wanaongoza ligi mpaka anaenda kuchukua ubingwa. Yes, Liverpool walifukia lile shimo la point 14. Lakini sio kwa issue ya Man City, umefukia tu shimo, ni kazi yako kufukia hilo shimo la point 14. Nani atakuwa bingwa mwisho wa msimu? Liverpool ametoa mataji mawili tu, FA na Carabao. Pep ametoa nini? Premier League. Hajatoa Champions League Liverpool ukisema. Kwa hiyo yes, amefika finali, mwingine nusu finali. Kwa hiyo sikuona yani kwamba ni kwa nini alikuwa Klopp na sio Pep. Ni vigezo watu wanavyovitumia. Ni sawa sana kusema kwa nini Son hakuwepo katika kikosi bora cha mwaka, mfungaji bora wewe. Kwa hiyo muda mwingine sielewi huwa anatumiaga vigezo gani. Binafsi ningekuwa mimi wa kutoa maamuzi, bado ni kocha bora, simple tu. Yaani saizi imagine, nafikiri saizi kuna mashabiki wa Simba hapa sasa hivi, nafikiri baada ya hapo kwenye video kwenye comment wanasema George unaongea nini, kwa sababu tu mashabiki wa Simba. Lakini ipindue hii meza kwamba Simba wamekuwa mabingwa under 17, mfungaji bora kwao, mchezaji bora kwao, hawajapoteza mechi yoyote. Afu uambie kocha bora wewe mwingine. Hawezi, afu ningekuwa nasema hapa, unajua vige fresh to fresh. Ndio kwanza wangenitukana. George vipi we? Sisi mabingwa under 17, mfungaji bora kwetu, mchezaji bora kwetu, timu bora kwetu. Kwa nini yani kocha asiwe kocha bora wetu? Kwa kila mtu angeuliza, lakini kwa sababu hapa ni wa Azam alafu kocha bora amekuwa kwao, au kwa mfano kocha bora labda angekuwa Mtibwa, nafikiri hiyo hoja ndio ingezidi kuwa kubwa, ni hata mashabiki wa Simba nao wangeungana na wa Yanga wangeungana kwamba bado anatakiwa kwa kocha bora. Lakini kwa sababu amekuwa labda wa Simba, nafikiri sio mashabiki wote. Wako hata mashabiki wa Simba ambao mimi nimeona mitandaoni wamehoji, mtu anasema kabisa kweli na namjua ni kwamba mimi kweli mshabiki wa Simba, lakini bado alistahili kuwa kocha bora kwa sababu kila kitu kiko pale. Lakini sielewi, yani mimi siko kwenye kamati na sijui ametumia vigezo gani.
Lakini wewe kama kocha, pengine vigezo kama vitatu ambavyo unavyojua mpaka mtu anachaguliwa kuwa kocha bora.
Kwanza timu yake inavyocheza uwanjani, inavyo compete uwanjani, timu inacheza kwa ufanisi kiasi gani. Lakini kucheza kwa ufanisi na kwa kuvutia ni kitu kimoja, inapata matokeo. Kwa kama Imepata matokeo kwa kucheza football nzuri na imepata matokeo kushinda mtu mwingine yoyote, matokeo chanya kushinda mtu yoyote. Ametoa taji. Timu labda imetoa individuals, imetoa mchezaji mmoja mmoja ambao ameonyesha kiwango cha juu. Why not him? Yani mimi kwangu mimi inatosha kabisa kuwa kocha bora. Yes, yani unaweza kuongea kwa mfano msimu uliopita tulikuwa tunaongea habari ya Minziro alipoikuta Geita mpaka kumaliza kwa top 4. It's not a joke. Yani kazi nzuri sana amefanya Minziro. Lakini baadaye tukaenda kuangalia Nabi. Cheza msimu mzima bila kupoteza mechi, sio kazi rahisi. Yani hata ucheze mchangani, kucheza bila kupoteza mechi sio kazi rahisi. So obvious ni kocha bora. Kwa hiyo mimi kocha bora ni kwanza kuna mataji, lakini pili timu yako iko imara kiasi gani, inakusanya alama nyingi kiasi gani. Kuhusu budget sio kosa la kocha. Yaani kuna mtu anaweza kusema yule bwana timu yake hafa vizuri kwa sababu budget yake kubwa kuliko huyu. Sio kosa lake. Basi makocha wote inabidi wafundishe timu ambazo hazina budget. Au makocha wote wafundishe timu ambazo zenye budget kubwa. Sio kosa lake. Yeye kazi yake ni kuitrain ile timu ifanye vizuri, icheze soka nzuri, ipate matokeo mazuri kushinda mtu yoyote.
Sawa, tuzo ya goli bora la CAF kutoka kwa Pape Ousmane Sakho ambaye ni mchezaji wa klabu ya Simba linaleta nini taswira hapa nchini Tanzania, lakini pia na wachezaji wazao?
Kwanza hata wachezaji sio tu wazawa, wachezaji wote tu wanaocheza katika ligi yetu hiyo watakuwa wanaona inawezekana. Na hii sio tu kwa wazawa, hii inaongelea kwenye ligi yetu, kwa sababu mara nyingi tunaamini hizi tuzo zinatakiwa ziende kwa timu za Afrika Kusini, Misri, wapi, Mamelodi, Wydad, Al Ahly, sijui wapi Morocco. Lakini tuzo imekuja kutoka katika mchezaji anayecheza ligi yetu. Kwa hiyo sio tu kwa wazawa, kwa wachezaji wote wanaocheza ligi yetu. Mimi mara nyingi kiukweli kwenye football, mnisamee tu, hii mambo ya wazawa kwangu mimi hai apply. Kwa sababu hao wachezaji wote wana miguu miwili, kila mtu yuko fiti. Cheza pale tuone uwezo wako. Mimi mambo ya kumbeba mzao, no, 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 no. Nionyeshe unachokifanya nitakuzungumza. Onyesha unachoweza. Kwa hiyo mimi sio tu issue kwamba labda inaleta chachu gani kwa wazawa, no. Kwa yoyote anayecheza katika ligi yetu, awe mzawa awe foreigner, yoyote ule. Ukiperform, mimi naangalia ligi yetu kwa ujumla, ligi yetu kwa sababu mimi Mtanzania. Kwa hiyo kama Mtanzania naangalia ligi yetu, sitaki kubagua wachezaji. Vinginevyo tusingeruhusu basi wachezaji wa kigeni. Lakini kama tumeruhusu, mimi overall. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa ataiona Mayele sijui, ataiona sijui Dube sijui, no, perform. Ataiona Boko, ataiona Fei, perform. Ukiperform manake haijalishi CAF hawaangalii unacheza ligi gani, iwe ya Seychelles, iwe Komoro, iwe Tanzania, iwe Rwanda, iwe wapi, kama una perform vizuri, unafunga magoli mazuri, unafanya vizuri, tuzo ziko pale kwako wewe.
Na swali tu in one kwamba kutokana na tuzo ambayo imepatikana kutoka kwa mchezaji Pape Sakho ambaye anatumikia klabu ya Simba ni hapa Tanzania, unaitazama wapi ligi yetu kutokana na usajili pamoja na hiyo tuzo ambayo iliyokuja Tanzania?
Nafikiri ligi kwa sasa natarajia kwanza itakuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Ligi yoyote yani kuwa bora pia unahitaji uwekezaji wa kifedha zaidi na miundombinu. Yes, miundombinu nafikiri ndio ugonjwa wetu mkuu. Hopefully kadri tunavyozidi kwenda tutaanza kutatua, lakini fedha sasa hivi naanza kuiona, timu zinakuwa za ushindani sana. Hakuna mchezaji ambaye apendi pesa. Sio mchezaji, hakuna binadamu ambaye apendi pesa. Na wachezaji wanacheza, hii ni kazi yao. Kama mimi hivi ilivyo, na wachezaji pia kazi yao. Kwa mchezaji anataka akiwa anacheza football anajua kabisa ana uhakika. Yaani yale tu hata mahitaji ya kawaida ile basic ya binadamu anakuwa anaweza kuyamudu. Kwa kisha kuwa hivyo manake hata akienda uwanja wa mazoezi anachofikiria ni football tu. Afikiri nyumbani hali imekuwa vipi. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru Azam, tuwashukuru na wadhamini wengine kama NBC na wale wadhamini binafsi katika hivi vilabu, pesa wanaoiweka. Football ni pesa, tusidanganyane, pesa kwanza. Kwa hiyo pesa kama ipo, ushindani wa kuwa mzuri. Na sasa hivi timu unaona zinavyosajili. Mimi I can't wait kwa August. Ifike August nione timu zinavyopambana uwanjani. Ni raha sana kuona timu ambazo zimejiandaa zote zinakuwa zinawania alama tatu, kwa sababu fanya unavyoweza, bingwa ni mmoja tu na wapo watakaoshuka daraja. Kwa hiyo kuna msimu utakavyoanza kila timu itakuwa inajua hapa kuna kushuka daraja na kuna kuwa bingwa na kuna kucheza kimataifa pia. Kwa hiyo obvious natarajia nitaiona ligi ambayo ni bora zaidi. Ya msimu uliopita ilinivutia. Kwa hiyo natarajia tupige hatua zaidi ya pale.
Kocha, unadhani ni kwa nini vilabu vingi vya hapa nchini Tanzania na hasa nje ya top 4 vimekuwa vikiachia wachezaji wengi vikiwaaga, kwa maana kwamba havitokuwa navyo, hawatakuwa katika sehemu ya nini ya timu mchezo au ligi inayofuata? Pengine unazungumziaje ile kama tathmini wewe kama kocha?
Inanishangaza hata mimi. Yaani sio tu wewe unaniuliza, hata mimi inanishangaza. Watu wanaacha wachezaji 10, 13. Msimu ule uliopita Polisi Tanzania waliacha takriban wachezaji 13, sasa hizi wameacha wachezaji sijui wasiopungua 5 wala sijui 6. Yaani ipo tu, yani Dodoma KMC nimeona wamerelease wachezaji kama 6 sijui 7. Yaani sijui ni utaratibu wetu uko vipi. Mimi kiukweli sielewi kwa nini inakuwaga hivyo. Atufanye labda homework sana, ama wachezaji wetu viwango vyao ndo hivyo, up and down sana. I don't know, sijui wachezaji 7, 8, 9, 10 ni wengi. Kila msimu wasajili wachezaji 9, 10. Wengi sana, oh my friend. Yani ni wengi sana. Sijajua mwendo, lakini bado watu wana teams zinaendelea kucheza. Na mimi hapo ndo napo, kwa sababu tunasoma sayansi ya mpira. Of course naingia darasani nasoma. Kwa kile ninachokisoma afu nikiangalia kinachotokea huko nasema hivi inawezekanaje? Kwa sababu unavyosoma najua timu jinsi gani inavyotakiwa itengenezwe, eneo gani, kwa taratibu taratibu inatengenezwa. Lakini sisi huku kwetu yani ni kwamba toa 10 weka 10, toa 10 weka, na bado timu unaweza ukashangaa ambao wameondoa wachezaji 10 wasajili 10. Msimu ujao kuna timu inawaka tu vizuri tu. Yaani nafikiri haya ndo mazingira ya football yetu, na siwezi kukaa hapa na kusema inabidi wabadilishe. Huwezi kubadilisha kitu ambacho kwako kinafanya kazi. Kwa hiyo kwa timu za hapa wanaona hiki kinafanya kazi, why ubadilishe? Yaani mimi niende kuwafundisha bwana msifanye hivi. No, no, no. Wenyewe wanaona wakitoa 10 wakiingiza 10 timu bado inakuwa mena. So be it, fanya kazi.
Kiufundi zaidi sasa, kama unatoa ushauri au maoni juu ya vilabu hivyo.
Kwa bahati mbaya sana makocha kwanza duniani siku hizi, hii sio tu, yani sio tu Ulaya, hata kote duniani, nasema duniani. Makocha siku hizi hawana luxury ya muda, yani kupewa muda hawana. Kwa kama unapewa muda manake unaisuka timu yako. Kila dirisha usajili unaangalia wapi utaongeza, wapi utapunguza, ili wale wachezaji ambao wanafiti kile ambacho unachokifikiria, idea zako ziko vipi. Kwa hiyo ingekuwa mimi ningesema inabidi umtengenezee kocha project labda miaka 3. Kwamba kila mwaka unaangalia progress, maendeleo, msimu huu tumefanya nini. Kama timu rafiki, kwa mfano labda timu ya kata, labda kwa mfano labda ninakuwa Coast, naangalia okay, msimu huu labda nimepiga point 45 kwa mfano, nategemea msimu ujao labda tupige point 50, labda msimu unaokuja labda tupige point 60. Kwa hayo ndo maendeleo yake. Siwezi nikakaa hapa nikasema Coast to target ubingwa. Yani ikitokea imetokea kama Leicester, lakini ukweli ni kwamba unaangalia jinsi maendeleo yanavyokuwa, timu inaboresha alama, uwezo, tunafanya biashara, tunauza wachezaji, tumenunua mchezaji kwa gharama hii, tunauza mara mbili yake, mara tatu. Yani hayo ndo maendeleo. Tunafanyaje kuhusu under 17, under 21, inakuwa vitu kama hivyo.
Kwa kumalizia kocha, tunatazama sakata la Haji Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga baada ya kufungiwa na kamati ya maadili, moja kwa moja klabu ya Yanga ilitoa taarifa kwa umma kwa maana kwamba hawajaridhishwa na alichofanyiwa Haji Manara, kwa maana kwamba adhabu aliyopewa hajatendewa haki. Nini maoni yako juu ya hili swala?
Nafikiri maoni hayo yanaweza kubaki kwa klabu. Mimi sio mbobezi wa sheria. Kwa hiyo nafikia klabu Yanga hawajaridhishwa, nafikiri utaratibu upo wa kukata rufaa. Nafikiri hata mwanasheria kwenye ile kamati wakati anatoa ile hukumu alisema mlango uko wazi kwa ajili ya rufaa. Kwa hiyo klabu wanaamini kwamba Haji hajatendewa haki, wana mlango wa kukata rufaa.
Ulitumia mfumo gani wakati timu Kibwana na Dickson mpaka ukashinda, nani kwa nini?
Ilikuwa tulianza na 4-2-3-1. Msuva alikuwa anacheza nyuma ya Jafari Kibaya, winga moja alikuwa Kiimbwa na nyingine alikuwa Tepsi. Kipindi cha pili niliona timu Diki kama wanataka kutuletea mvua hivi, kwa hiyo ikabidi nibadilishe mbele wabaki watatu tu. Kwa hiyo alibaki Msuva, Kiimbwa pamoja na Tepsi, afu katikati tukawa na watu watatu. Kwa kuwa na watu watatu wale walikamata pale katikati ya kiwanja, pressure ikapungua, and then kwa sababu tulikuwa tunaongoza magoli matatu fresh.
Mbona mfumo wa Thomas Tuchel?
Back three huwa siupendi sana. Ila ni mfumo mzuri lakini hapana, mimi napenda ya 4-3-3.
Ya nani? Kocha gani ambaye pengine najua wewe ni fans wa nani? Wa Guardiola. Sijaona unatumia huo mfumo unajua.
Pep anatumia 4-3-3 bwana na 2-8 na namba 8 wawili. Sasa ndio mfumo ambao mimi naupenda. Of course mifumo inategemea na wachezaji uliokuwa nao. Kwa mimi nampenda tu Pep, lakini naheshimu makocha wote wanaotumia mifumo yote wanaotumia, kwa sababu tunasema players make system. Wachezaji ndio wanatengeneza muundo. Kwa hiyo wachezaji uliokuwa nao ndio watakusaidia kutengeneza muundo wa timu. Kwa hiyo kocha atakayetumia 4-4-2, atakayetumia 4-2-3-1, atakayetumia 4-3-3, atakayetumia back 3, I don't care. As long as naona timu inacheza vizuri uwanjani, inashinda kihalali, that's it.
Harry Maguire, Erling Haaland. Erling Haaland ni timu gani ambayo unatamani kukutana nayo Manchester United?
Hawezi kufunga mbele ya Maguire. Maguire kitasa hawezi kufunga. Tunamlaumu sana Maguire, lakini nafikiri ukiacha Maguire na mapungufu yake, United lazima tuboreshe muundo wetu wa kuzuia. Yaani Maguire alikuwa anafikiwa kirahisi mno. Utasema mapungufu yake, lakini Maguire alikuwa anafikiwa kirahisi, De Gea anafikiwa kirahisi. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuzuia kuanzia mbele. Au Maguire wanaweza kumweka katika timu nyingine ambayo inazuia vizuri ukasema okay, kumbe anaweza kuzuia. Kwa hiyo ni lazima tuzuie. Ana mapungufu yake, yani sikatai. Lakini kwenye ile United ya msimu uliopita hata ukimweka Van Dijk pale ataonekana beki wa kawaida. Ni kwa sababu timu yani structure yake ya kuzuia haikuwa sawa. Kuanzia mbele wachezaji wanatembea, kwenye midfield pako peupe, timu pinzani walikuwa wanapiga pass 3 4 washatufikia golini kwetu. Kwa hata pale nyuma tungekuwa na Van Dijk na Sergio Ramos bado tungekuwa anaingia kushoto, kulia, katikati.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Lux TV, nimetoka kuongea na George Ambangile, kocha, mwalimu, mchambuzi wa Wasafi Media ama Wasafi FM. Mimi naitwa Rasifu Ali, ni Mr. Hat-Trick. Makami nipo Innostown. Nembo hii ni Lux TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote yanayopatikana kunako mjini YouTube.
Majira.